Bwana imeandikwa ambako mbunge wa jimbo la Kisesa kupitia Chama cha Mapinduzi Luhaga Mpina jana ameibua kero bwana tatu za wakulima na wafugaji, akimtaka katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi kuitaka serikali kuzitatua ili wananchi wapate haki yao. Kero hizo ni wafugaji waliokamatiwa mifugo yao sawa bwana, kushinda kesi lakini hadi sasa haijarejeshwa, wakati wakulima kutozwa shilingi 300 katika kilo moja ya pamba kwa ajili ya kugharamia pembejeo na kilo moja ya mbegu bwana kuuzwa kwa shilingi 10,000, hali inayowakosesha haki wakulima. Amezungumza hivyo. Alisema pia wafugaji ambao mifugo yao bwana ilitaifishwa na kushinda kesi mahakamani miaka 3 iliyopita mpaka leo hawajalipwa. Na amesema haya jana bwana pale mjini Meatu mkoani Simiyu. Lakini akijibu hoja hizo, katibu mkuu wa CCM Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi alisema hatovumilia jambo lolote litakalofanywa kinyume na sheria na viongozi wa serikali kwa kuwa yeye ni muumini wa utawala wa sheria. Bana, inaonekana kuna baadhi ya viongozi kidogo, maana kwa mujibu wa Nchimbi sasa hapa kidogo kama hawafuati sheria zile ama miongozo ambayo huwa wanapewa. Lakini Mpina bwana anafikisha kuona kwamba kero zile za wananchi zinatatuliwa, maana mambo kidogo yanaonekana sio vizuri. Bwana, kuna umuhimu mkubwa sana kutazama kero za wananchi sasa kwa hapa tulipofikia. Ukianza na jina lako.
Mimi kwa jina naitwa Shalubu Juma Omari Noro. Kwa hilo mimi ishu za kero ni sahihi, kwa sababu tusipofuata kero zao maana bado tutakuwa na changamoto. Hasa hasa kinachoonekana kwamba matatizo madogo madogo bado yapo, na siasa zetu ndo zinatuponza, kwa kuwa tunafuata sana mpaka mpinzani aseme. Ndo maana tunaona kama kuna kero nyingi zinakuja, lakini zingine zina msingi kwa kunisaidia mimi mwananchi. Sijui kwa wenzangu wanavyoangalia, lakini mimi kwangu naona zinatusibu hizo kero.
Kwa hata huku kuna kero pia.
Kuna kero ndiyo, kwa sababu kama sehemu zingine umeme unakatika bila mpangilio, maji yenyewe shida.
Kwa mfano
So uone hivi vitu bado vina kero. Alafu sisi bado tunasema kwamba serikali yetu inatupenda, lakini utendaji ni mbovu.
sawa bwana. Bwana mdau huyu anasema kero zikitatuliwa ni jambo jema sana. Na hii ni kutoka kwenye Nipashe. Mpina amtwisha Nchimbi mzigo kero wakulima wafugaji. Bwana, kero zikitatuliwa mambo ndo yatakaa vizuri.
Ni jambo la furaha kama endapo kama kero zitatatuliwa na sisi wananchi tunafaidika kwa mambo mbalimbali.
Kama hapa vipi?
Hapa kama alivyozungumza msemaji wa mwanzo ndio kama hivyo.
Hapa sisi kwetu tuko vizuri bwana, hatuna kero.
Kero hazikosekani kwa mwanadamu. Kwa sababu sisi tunatofautiana utashi. Mimi naweza kusema hakuna kero, lakini mwingine akaona kero bado zipo. Kwa mfano hapa mimi sijaona sana kwa sababu mimi si mkazi sana hapa. Maana sisi ni watu wa kuhamahama. Kwa sababu sisi ni wapangaji. Wenye nyumba ndio wenye kujua kero za mitaa yao, lakini mimi leo niko hapa Tegeta, siku nyingine niko mashamba huko.
Yaani siku moja uko hapa uko pale. Bwana, kero zinahitaji kutatuliwa ndugu yangu.
Ni kweli kero zipo nyingi hapa kwenye eneo letu la Tegeta. Mimi naongelea kwa suala la viwanja vya michezo. Viwanja vya michezo vinaingiliwa.
Acha bana. Watu wanavichukua chua.
Wanavichukua. Kwa mfano nikiongelea kama uwanja wa Panga ule. Uwanja wa Panga, waziri mwenye zamana yake Mheshimiwa
Enhance your company's digital presence with Wiz Tanzania's comprehensive packages, including email and WhatsApp services, coupled with announcements across their social media platforms and mobile app.
Tamba na ngozi yako nyororo ukiwa na lotion ya Nivea Nourishing Cocoa, na sasa ikiwa na virutubisho.
Zisikilizwe bwana. Mpina amtwisha Nchimbi mizigo wa kero wakulima wafugaji. Lakini tumeisoma pia wadau wangu hapa bwana wa Mkanada na wenyewe wanakumbushia bwana, kuna moja ya kero kama unakumbuka, tuite moja ya changamoto ambayo iliwahi kutokea katika moja ya uwanja, na sisi tuliripoti sana hapa nakumbuka, na hata waziri mwenye dhamana alifika hapa, mheshimiwa mkuu wa wa mkoa pia, lakini tukasikia DC na vitu kama hivyo. Bwana, Nipashe kwingineko imeandikwa hapa kwenye ukurasa wake wa mbele kabisa, ukurasa wa 4 wa ndani huko utaisoma, lakini yenyewe mbele wanasema Rais Mwinyi aagiza taasisi kushughulikia kero za wazee. Bwana, hapa tuna wazee hapa. Bwana, kuna kero za wazee. Mzee bwana, Rais Mwinyi aagiza taasisi kushughulikia kero za wazee. Bwana, kuna kero ndugu yangu za wazee. Hebu hii hapa.
Kero zipo za wazee. Kwa upande kwanza, tunasema kwa upande wa afya, tuliambiwa wazee watapatiwa msamaha wa matibabu, lakini unakuta taratibu bado ziko vile vile. Unakwenda hospitali bado mzee unaambiwa ukae foleni, afu mzee upewe kipaumbele. Kwa maana hiyo kero ya wazee ipo vile vile kwa upande wa matibabu. Haipo sawa. Liwekwe sawa, yani tutambuliwe wazee tunavyoenda hospitali, tunapoenda sehemu yote ya msongamano, lazima wazee tupewe kipaumbele kutokana na umri wetu. Kwanza kusimama muda mrefu mzee hawezi, mzee anaambiwa kae foleni, mzee yani hakuna chochote upande wa wazee.
Bwana, mdau huyo mzee naye akiweka ya kwake akisema kwamba kwenye hii ambayo tumeisoma hapa, Rais Mwinyi akiagiza taasisi kushughulikia kero za wazee, naye anasema bwana, mambo yawekwe sawa pia, kwa sababu hata yeye hiyo amekutana nayo. Umeona bwana eh? Kwa ikiwekwa sawa mambo yatakuwa mazuri zaidi. Akigusia pia hata swala lile la kupishwa, hawapishwi wazee inakuwaje? Bwana, kuna vijana wengine wanashindwa kuwapisha wazee mpaka mzee analalamika hapo. Umemsikia? Lakini huu si ubinadamu tu wakati mwingine au?
Huo ni ubinadamu ambao kwa sasa hivi bahati mbaya vijana wengi hatuna. Hata ukiangalia kwenye daladala, mtu akishamwona mzee ameingia anaegemea siti, mzee anabaki amesimama. Kwa hiyo cha msingi kwanza watu wafundishwe maadili kuanzia mashuleni, kwenye majumba, ili mwisho wa siku hao wazee waweze kuja kuheshimiwa na kupewa nafasi yao, sababu kijana wa leo ni mzee wa kesho.
Vijana wa leo mzee wa kesho.
Ndio.
Nataka kuweka neno hapo. Safi sana. Bwana, nataka kuweka neno hapo kwa mheshimiwa alichokizungumza, maana mheshimiwa bwana anakumbushia kwamba Rais Mwinyi agiza taasisi kushughulikia kero za wazee. Umeona bwana, na inaonekana bwana baadhi lakini ya zile taasisi kama haziendi sawa na kero zile za wazee. Sasa anawakumbushia bwana, fanyeni mambo ili yawe vizuri zaidi. Unataka kuweka neno mzee? Haya.
Mimi siko mbali sana na wajumbe walioongea, isipokuwa kero yangu mimi kwa wazee bado iko pale pale, kwa sababu sisi vijana tumepotea kwenye maadili tuliolelewa na tunafuata sana ukisasa, ambayo tunasema elimu, afu wewe baadaye unamwambia mzee kapitwa na wakati, hali ya kuwa bila huyo mzee we hii nchi usingekuwa unaifurahia. Kwa hiyo mimi ninachokiomba serikali yetu iwaangalie wazee kwa mara nyingine, kwa sababu wameitumikia serikali yetu vya kutosha.
Bwana, nikamate gazeti la Mwananchi Tanzania lenye ukurasa wa mbele kabisa limeandikwa Mpina kufyatua kombora lingine. Bwana amwambia Dr. Nchimbi atawataja aliowaita madhalimu wanaoficha fedha nje. Ampongeza Samia kuunda tume ya kodi. Nchimbi amtaka apunguze spidi. Kama bwana, spidi hiyo kubwa hiyo. Punguza spidi kwanza mzee wangu, umesikia?
Nimesikia
Hiyo spidi kubwa. Anakuja kasi namna hii Mpina huyo.
huyo ndo zake huyo.
Kule bungeni unajua kwanza kule kwanza tap.
Lazima washtue watu.
Kule kwanza kule ujue kule ana adhabu yake kule. Lakini huku spidi inaonekana kubwa. Nchimbi amtaka apunguze spidi.
Anawazindua.
Na unaambiwa Mpina anataka kufyatua kombora jingine.
Tunalisubiria tulisikilize.
Acha bana.
Mzee wa matukio huyu.
Kwamba kuna kombora jingine.
Lazima lije hilo.
Na wewe kama mwananchi ukisikia yeye anataka kufyatua kombora jingine unaanza kuwaza au?
Mimi nawaza, lazima niwaze nifikirie ni kombora gani anakuja.
Kwa hiyo mwananchi anasubiria kombora jingine la Mpina. Bwana anataka kufyatua kombora jingine, mdau anasema analisubiri hilo kombora lipi?
Kwa mimi binafsi nasema ni vizuri kwa sababu serikali yetu ilivyokuwa na msimamo mzuri. Kwa hiyo tunaposema kwamba kuna kombora linakuja, kila mmoja anakuwa na hamu nalo. Na ndio ile unaambiwa, je, ukiambiwa sasa hivi rais afumaniwa live. Unajua kuna vitu vinakuja na hamu ya kuvisikiliza.
Kumbe zile ni title.
Zile mimi naona kama ni gia za kuingilia sehemu husika.
Haya bwana, hayo ni maoni bwana, naiweka sawa ndugu yangu. Hiyo alichosema hapo title, tuziangalie hizo. Nimeiweka sawa rafiki yangu. Bwana we, Mpina kufyatua kombora jingine imeandikwa hapo, na amwambie Dr. Nchimbi bwana atawataja aliowaita madhalimu wanaoficha fedha nje. Ampongeza Samia kuunda tume ya kodi. Nchimbi ataka apunguze spidi. Na kuna habari picha ikimuonesha katibu mkuu wa CCM Dr. Emmanuel Nchimbi alisimama kwenye gari kulia akimsikiliza mbunge wa Kisesa Luhaga Mpina baada ya msafara wake kusimama eneo la Mwandoya kuzungumza na wananchi kabla ya kuelekea Meatu mkoani Simiyu jana. Kwa hiyo sasa ni kombora gani? Wadau bwana wamesema wanasubiria kuona hilo kombora la Mpina ni kombora gani. Wanafunzi 48 wakutwa na ujauzito ndani ya mwezi. Du.
Hatari hiyo. Hatari hiyo.
Bwana huku huku mtaani kumbe kuna watu wanawatia nani chwa.
Hatari.
Bwana bwana.
Haya mambo yanatokea mbona?
Yanatokea lakini watu wasemi.
Ndio hivyo.
Vijana wakati mwingine bwana tata mnavutana huko.
Kwa mfano kama mimi nikishajua mwanafunzi anasoma, nipo mbali naye.
Yaani unakaa mbali kabisa.
Mbali naye.
Hutaki kabisa mazoea.
Taki kabisa.
Kwa nini mazoea hata mazoea?
Kwanza ni hatari kwa serikali. Unaweza ukafungwa, vile vile ni hatari.
Bwana mdau anasema akiona mwanafunzi yeye hataki kabisa mazoea. Sasa wanafunzi 48 wakutwa na ujauzito ndani ya mwezi. Mmoja wa wanafunzi waliopatwa na kadhia hiyo anayesoma kidato cha tatu mwenye umri wa miaka 16, jina limehifadhiwa, alieleza alipata mimba baada ya kushawishiwa na dereva bodaboda. Jamaa, kuna dereva bodaboda hapa? Yeah? Mzee wangu unasema?
Hawa wazee wa chipsi kuku kabisa.
Ah, bodaboda. Sasa kosa la boda nani?
Hawafai kwenye jamii hao. Dereva bodaboda hafai kwenye jamii, wanatuharibia watoto.
Huyu ambaye wa chipsi kuku, lakini
Huyo wa chipsi kuku huyo sana sana hafai kwenye jamii.
ambaye anadanganya watoto hafai. Kwa nini amdanganye mtoto?
Huyu ni mhalifu sababu anamharibia maisha. Alafu mwisho wa siku mimba analea baba, mtoto analea baba. Bodaboda hahusiki tena hapo.
Acha bana.
Mimi nakwambia kweli kabisa.
Bodaboda huyo
Mimi nikimwona hata kama ni mimi na binti mwanafunzi nyumbani ana mazoea na bodaboda.
hatari.
Hatari hatari hatari.
Kwa hiyo wewe ukiona tayari mtu anaanza kuwa na mazoea naye.
Baba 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 da kesi hiyo baba. Hiyo kesi.
Sasa bwana, kuna dereva bodaboda hapa ndugu zangu. Yupo. Ah, mdau unataka kuweka neno?
Wanajificha hao.
Ah, wana Wakikutana kesi kama hizo hawasemi.
Wanajificha hao. Oh. Yaani hapa kama yupo hapa sasa na kesi ya Ngedere kumpelekea nyani.
Hawasemi. Acha bana.
Kabisa kabisa.
Mzee wangu nafunguka ujue.
Nakwambia ukweli.
Uhalisia ukoje huku?
Matukio tunayaona mtaani babayo.
Matukio huku.
Sana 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 sana.
Kwamba dereva bodaboda anaingiaje?
Yani da. Tunawahifadhi unajua.
Acha bana.
Kwenye chombo cha habari hiki unajua. Oh.
Sasa mdau ulitaka kuweka neno rafiki yangu. Umekaa mbali eh? Umekaa mbali sana sasa. Bwana, wanafunzi 48 wakutwa na ujauzito ndani ya mwezi. Mmoja wanafunzi waliopatwa na kadhia hiyo anayesoma kidato cha tatu mwenye umri wa miaka 16, jina limehifadhiwa, alieleza alipata mimba baada ya kushawishiwa na dereva bodaboda. Kadhia ya kutembea umbali mrefu ilimlazimu kuingia kwenye mtego wa lifti wakati wa kwenda na kurudi. Unasemaje?
Ukiangalia changamoto ziko nyingi pale kwenye kazi zetu, na unaweza ukampakia japo unajua ni mwanafunzi, lakini unaweza ukampakia akamfikisha safari yake, afu akakwambia kaka, sina nauli, afu unakuta kuna mtu mwingine anaweza akawa amemfahamu.